Mungu anatafuta imani na mwenye hiyo imani. Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu. Ibrahimu anaitwa na Mungu. Aliposikia sauti ya Mungu, na ukumbuke kabisa Ibrahimu alikuwa hajafundishwa kuhusu Mungu, na alitokea katika jamii ambaye haimjui Mungu ila miungu tu. Wanazaliwa ni miungu tu. Mungu anamtenga kati ya ndugu zake, anamuita, anamwambia toka katika nchi yako na jamaa yako, uende mahali nitakapokuambia uende, ili nifanye agano na wewe. Mungu anamuita Ibrahimu, na Ibrahimu naye anamuitikia kwa imani, akaamini ni Mungu muumba mbingu na nchi aliyemuumba ndiye anayemuita, akaamini. Kwa ile imani yake Mungu akamfanya kuwa baba wa mataifa yote. Ni kwa sababu ya imani. Ibrahimu alipomwamini Mungu, Mungu akapendezwa naye kwa sababu ya imani. Mungu akasema nitakufanya kuwa baba wa mataifa yote. Ikumbuke kabisa Ibrahimu alikuwa ni mzee, hata mkewe alikuwa ni mzee sana. Desturi za wanawake za kuzaa zilikuwa zimekoma. Mungu anamwita kwamba nitafanya agano na wewe pamoja na uzao wako, wakati Ibrahimu hana hata mtoto hata mmoja na ni mzee. Aliamini kwa imani ya kwamba atapata mtoto na atajifungua salama. Kwa hiyo imani ndiyo mlango unaoweza kukufikisha katika hatima yako. Imani ya kumwamini Mungu ndiyo imani inaweza kufikisha katika mafanikio yako, ndiyo inaweza kukuwezesha kukuletea mambo yaliyoko mbali. Ni imani. Petro anaambiwa na Yesu kwamba mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani. Yesu anauliza swali, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Hilo ni swali. Kwa hiyo ukumbuke kabisa Mungu hutafuta imani na mwenye hiyo imani ili afanye agano pamoja naye. Tunamwamini Mungu kwa imani. Mungu anasema na sisi ili tuamini kwa imani, ili ajidhihirishe ndani yetu kufanya kazi yake kadiri vile anavyopenda yeye. Wachawi na waganga wa kienyeji hutumia imani katika madhabahu zao za giza ili waweze kufanya mambo yao. Ni kwa imani, na wanafanya yale mambo yao kwa imani na kuamini yale masharti ambayo wanapewa, wanafanya vile wanavyofanikiwa. Sisi tuna Mungu zaidi ya miungu, kwa lazima mtu aamini kila ambacho Mungu anasema. Mtumishi wa Mungu anapotamka neno lazima uliamini kwanza, kwa sababu tunamwamini Mungu, na Mungu hakuwahi kushuka aonekane kama alivyo na umbo lake. Mungu huonekana kwa imani, kwa kuliamini neno la mtumishi wa Mungu. Hata kama yawe ni magonjwa ya namna yoyote, Mungu ndiye anayeponya kwa lile neno ambalo mtumishi wa Mungu analitamka na kuliachilia kwako. Mungu anachotafuta ni imani. Unapokuwa na imani utampendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani ya kumwamini Mungu. Mitume na manabii tunaosoma kwenye Biblia si kwamba walimuona Mungu katika mwili, isipokuwa walikuwa na imani ya kumwamini Mungu, na Mungu akajifunua ndani yao kwa matendo makuu, hata dunia wakati ule ikatambua kwamba yuko Mungu. Ibrahimu anaitwa na Mungu. Ibrahimu anaitwa na Mungu. Kumbuka, Ibrahimu alikuwa ni mzee sana, lakini alimwamini Mungu. Mungu aliposema kwamba nitafanya agano na wewe pamoja na uzao wako, Ibrahimu hana hata mtoto. Kwa jinsi ya kibinadamu, desturi ya mke wake kuzaa imekoma, yani desturi ya dunia. Dunia imeweka ukomo. Dunia, wanasayansi wanasema hivi kwamba mwanamke akiwa na miaka 40 kuna hatari ya kutokuzaa. Sasa unaona dunia, unaona sayansi ya kidunia ilivyo kwamba mwanamke akiwa na miaka 40 kuna hatari ya kutokuzaa. Wakati mwingine sayansi kabisa inasema kwamba hawezi kuzaa kulingana na mzunguko wa ile hedhi yake, yani kwa kila mwezi kuna yai moja linatoka kila mwezi. Sasa mpaka nafikisha umri kama huo, ina maana ule ukomo wa ule mzunguko tayari umeisha. Hiyo ni sayansi ya dunia. Lakini Ibrahimu anaitwa na Mungu akiwa ni mzee, lakini Mungu anaweka agano na Ibrahimu kwamba uzao wako, uzao wa viuno vyako, uzao ambao Sara atakuzalia, hao ndio nitakaofanya agano nao.
Kwa hiyo Mungu hutafuta imani. Kama huna imani, wala huwezi kumpendeza Mungu na wala huwezi kupokea mambo ya Mungu. Lazima uwe na imani, lazima uamini. Mungu ametupa neema watumishi wa Mungu, tunapotamka neno linakuwa. Ni pale tu ambako mtu utaliamini neno. Mimi nataka nikwambie kitu. Wakati Mungu ananiita, alinisemesha katika mambo mengi, alinifundisha mambo mengi. Moja ya mambo ambayo Mungu alinifundisha ni kuhusu kuamini. Mungu akaniambia hivi, nimekuita, nimeweka neno kinywani mwako, nimekufanya kuwa mtumishi wangu ili unitumikie. Akaniambia kwamba mtu yoyote atakayeliamini neno ambalo utakalolitamka, akalichukua hilo neno na kulifanyia kazi, atafanikiwa na kufanya kila anachokitaka. Ya kwamba hakuna jambo lolote litakalomshinda chini ya jua, kwa sababu ameliamini neno ambalo nalitamka. Kwa hiyo unapotamka neno, liamini neno. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji, unajua wale waganga wa kienyeji, ulimwengu umeathiriwa sana na nguvu za giza. Mtu anazaliwa nasikia nguvu za giza. Sasa imagine mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda anaambiwa mambo ambayo anapaswa kufanya na anayafanya, na anaambiwa kabisa ukikosea masharti utadhurika, aidha utakufa, aidha utakuwa kichaa, aidha utakuwa namna yoyote ile ambayo, kwa sababu umekiuka masharti. Na kwa sababu wengi wameathiriwa na nguvu za giza, wameathiriwa na uchawi, anapokuwa kwa waganga wa kienyeji anakuwa makini kusikiliza masharti yote ambayo anaambiwa. Sasa hebu uwe fikiria, hamna kitu kingine ambacho wanapewa, wanapewa tu uganga uganga, viungaunga na masharti. Ukifika kwenye nyumba yako chimba, fukia, sijui we uchi. Hayo ni masharti ambayo wanaambiwa, na wanapofanya vile kwa macho ya nyama wanaona wamefanikiwa, lakini tayari wameingia kwenye agano la kuzimu. Sasa sisi tuna Mungu mwenye nguvu, na huyu Mungu pia utafuta imani, na mwenye hiyo imani ili aweze kutembea naye, aweze kumpatia mahitaji yake yote anayotaka, aweze kumpatia kila kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo kama utakuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani, lazima uwe na imani. Ibrahimu alimwamini Mungu kwa imani. Hata mitume, ukisoma katika nyaraka za Petro, Petro anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nisikilize, ukisoma katika nyaraka za Petro, Mtume Petro anabainisha mambo haya ambayo ninayazungumza, kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sisi tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Unapokuwa na imani ya kumwamini Mungu, wewe unalindwa. Unapokuwa umejiungamanisha na madhabahu ya Mungu, tayari umeingia kwenye agano la ulinzi, umeingia kwenye agano la mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Agano la damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ndiyo ulinzi ambao unatulinda. Waganga na wachawi wanapotaka kuroga watu, kwa sababu kuna watu wanawaendea, wanakuwa na mahitaji mbalimbali, kabla hajafanya uganga wowote anaagiza damu, anaagiza mnyama. Wakati mwingine wanatoa watu. Tumeona matajiri wengi wanatoa watoto wao, wengine unakuta ni watoto wako kama vichaa wako, yani akili zao haziko sawa, kumbe wamefanywa na wazazi wao ili waweze kupata mali. Unakumbuka wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kabla hawajawa gerezani, kuna kijakazi mmoja ambaye aliyekuwa akiwatabiria
Watu kwa ajili ya kufanikisha mambo yao, kwa sababu yale mapepo walihifadhi ndani yake ili waweze kujinufaisha, waweze kufanya kazi zao, ili wanaposhindwa wanaenda kuuliza kwenye lile pepo la uaguzi.
Kina Paulo alipokuwa akipita, lile pepo ndani yake likawa linazungumza kusema kwamba wasikilizeni hawa, maana ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari ya mema. Kilichokuwa kinasema ndani yake lilikuwa ni pepo, sio Mungu. Kwa kuwa Paulo alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa na karama ya kupambanua roho, alitambua kwamba huyu mtu anasumbuliwa na pepo la uaguzi, ndipo akalikemea lile pepo. Alipolikemea lile pepo, wale watu ambao waliweka yale mapepo ndani ya yule mtu, na yale mapepo ndio ambao walikuwa akiwafanikisha watu. Watu wanapoenda safarini walikuwa wanaenda kuuliza kwenye yale mapepo yalikuwepo ndani ya yule mtu. Lile tumaini lao likawa limepotea. Kwa sababu hiyo wakaamua kutengeneza mashtaka dhidi ya Paulo na Sila kwa wale wakuu wa kidini, kwamba watu hawa wanafundisha habari ya mambo yasiyo desturi yetu. Ikawa ni sababu ya Paulo na Sila kuingia gerezani. Kwa hiyo lazima uamini, ni imani tu.
Lazima uamini. Kama huwezi kuwa na imani, huwezi kumpendeza Mungu. Na Mungu anatafuta imani na mwenye hiyo imani. Kwa hiyo kina Paulo wanatiwa gerezani ni kwa sababu walikemea pepo la uaguzi lililokuwepo ndani ya yule mtu, lililokuwa likiwaagulia watu, linawasemea mambo mazuri, sijui mtu akitaka kusafiri analiuliza, lakini lilikuwa ni pepo. Sasa ulimwengu umeathiriwa na nguvu za giza, ulimwengu umemkataa Mungu, kubali mambo ya kiuchawi, mambo ya kiushirikina. Sasa unapokuja kwenye upande wa Mungu, Mungu naye anatafuta imani. Kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu, huwezi kufanya jambo lolote pasipo imani ukafanikiwa. Na unajua mimi nataka niwaambie iliyo kweli tu. Mimi nawaeleza tu iliyo kweli na nawafundisha iliyo kweli ili msije mkasema kwamba hamkuwahi kusikia iliyo kweli. Kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu. Na kama huna uhusiano mzuri na Mungu, yani kwa maana madhabahu yako ndani yako imevunjika ya kumwamini Mungu, lazima uvunje madhabahu zile za ukoo. Kuna mahala ambako ulijengewa madhabahu. Sikia, Gideoni anaambiwa na Mungu kwamba vunja madhabahu ya baba yako. Gideoni wakati anaitwa na malaika kwamba shujaa, kwanza Gideoni alishituka na alishangaa, akasema mimi shujaa kitu gani? Ni mtu ambaye alikuwa amepoteza matumaini, ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, ni mtu ambaye alikuwa hajui kwamba Mungu angeweza kumsemesha. Lakini Mungu aliona ndani ya Gideoni kwamba kuna ushujaa. Ndiyo maana malaika anajifunua kwa Gideoni anasema shujaa. Unaona kitu hicho? Shujaa. Lakini Gideoni alijiona yeye sio shujaa. Kwa sababu gani hakujiona yeye sio shujaa? Walikuwa wako chini ya utumwa.
Israeli yote ilitiwa katika mikono ya Wamidiani. Kwa hiyo Wamidiani walikuwa na nguvu juu ya Israeli. Ndipo Mungu anajifunua kwa Gideoni akimwita shujaa. Unajua Mungu hujitukuza mahala ambako mwanadamu hatarajii.
Wako Wafilisti walikuwa wameteka nyara. Sasa Mungu anajifunua kipindi hicho. Kumbuka Joshua alikuwa hayuko na wana wa Israeli walikuwa wamebaki katika mikono ya waamuzi wakati huo, na wana wa Israeli walikuwa wakimwasi Mungu. Mungu anaamua kuwatia utumwani kwenye mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo Mungu anajifunua pale kwa Gideoni wakati akiwa anatengeneza ngano, malaika anasema kwamba shujaa, lakini Gideoni anasema mimi shujaa kitu gani? Lakini Mungu alipoanza kusema na Gideoni, kuna maelekezo alimpa, anamwambia
Gideoni anaambiwa na Mungu, nijengee madhabahu, chukua ng'ombe wa baba yako wa miaka 7 ili ukanijengee, yani amjengee madhabahu juu ya ng'ombe yule wa baba yake. Alafu kuna kitu kimoja Mungu alizungumza pale, akasema yule Ashera, manake Ashera kulikuwa na mti ambao ulikuwa umepandwa karibu ya ile madhabahu ambao Gideon aliibomoa. Kwa hiyo aliposema kwamba ile Ashera, kwamba uikate ile Ashera, alafu na zile kuni uliozikata uzitengeneze kwa kuteketeza hii ng'ombe, yani hii sadaka. Yani hivi, yule Ashera alikuwa ni mti ambao walikuwa wakiutegemea wa kuabudu tia ile madhabahu ya baba yake ya Baali. Kwa hiyo Mungu alipomwambia kwamba vunja madhabahu ya babako, alafu na huo mti wa Ashera ukatekate, utakapokuwa umekata na umenijengea madhabahu, na huyu ng'ombe wa miaka 7 umkatekate umweke juu ya madhabahu hiyo utakayoijenga, alafu zile kuni ambazo ndizo za huyu mti wa Ashera ndizo zifanyike kuwa kichocheo cha kuteketeza hii sadaka. Kwa hiyo yule Ashera alikuwa ni mti.
ili uchinje uvunje madhabahu ya baba yako. Sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo imani ndiyo Mungu anayoitafuta, ni imani tu. Kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu, lazima uamini. Na Mungu ametupa neema sisi watumishi wa Mungu ili tutamke neno. Sisi kazi yetu ni kutamka. Kama utayaamini yale mambo yanakuwa kwako. Kama ni utajiri utapata, kama ni afya utapata, kama ni mambo ya siasa utafanikiwa, utakuwa na nyota inayong'aa. Sikia nikwambie, hawa wanasiasa unaowaona wengi wao wana madhabahu za giza, wana madhabahu za kichawi, wanaenda kutambika kule. Sasa wewe, ili kama unataka kufanikiwa, lazima uwe na madhabahu ya Mungu iliyo hai, kwa maana kwamba ujiconnect na mtumishi wa Mungu aliye na agizo na wewe, aliyepewa neno la ufunuo kuhusu wewe. Huwezi kushinda pasipo madhabahu, pasipo kujiungamanisha na Mungu, kwa sababu hao wanasiasa wengine ambao unaona wako kwenye madhabahu.
Wewe unalala lakini wenzio hawalali. Wewe unafikiria mambo mengine lakini wenzio wanafikiria kuhusu uchawi. Wengine wanadiriki kusema kwamba pasipo uchawi hakuna maisha. Lakini mimi nataka nikwambie, pasipo Mungu hakuna maisha. Ndiye kila kitu. Pasipo Mungu hakuna chochote. Na ili uweze kumpendeza Mungu ni imani yako tu, imani yako tu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na akutende mema popote mahali ambako unanisikiliza, na Mungu akutende mema na akupe mafunuo zaidi ya kumjua Mungu. Kumbuka wakati Yesu alipowauliza wanafunzi kwamba je, watu huniita mimi ni nani? Wengine wakasema kwamba wanakuita wewe ni miongoni mwa wale manabii wa kale, wewe sijui ni Musa, wewe sijui ni Elia. Lakini Yesu akawageukia wanafunzi wake akawauliza, je, ninyi nanyi mwaniita mimi ni nani? Lakini Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, si damu na nyama vilivyokufunulia, bali ni Roho wa Mungu aliyekujalia kutamka. Kwa hiyo Roho wa Mungu akujalie kujua kile ambacho ninakutamkia, kile ambacho ninakwambia.